Mambo vipi, mambo vipi my people, thank you so much manzee. Tulisema ni road to 8K subscribers na kama dawa guys, tumekuja hapa tena na story ingine mwenda wazimu, na tulisema tu mimi mtu akinitafuta tunapitia story, tunasikiza ni aje na aje, tunasikiza pande zote, si pande moja tu, tunaweza kujua ni nini ili happen. So guys, thank you so much once again. Wenye hamja subscribe, kindly before we proceed make sure you subscribe, na kitu ya maana sana wakati ambapo na watch video usikose kulike the video, subscribe, na ukimaliza also don't forget to leave a comment. Hiyo comment ndio inakuanga ni kama tutajaji aje historia ya huyu mtu kulingana na maoni yenu. So guys, kwenye studio leo niko na mgeni ambaye mgeni alinitafuta kwenye simu, kwa mitandao, yes, hadi mahali ambapo nilikuja nikaona message yake na nikamwalika siku ya leo nikiamini maybe kuna story anataka tu share na yeye. Yes, lakini kuna kitu tulianzisha guys, tulisema before mtu atupatie chenye kimemleta hapa, kwanza tumjue kiundani ndio tuweze kujudge. So tunaanza na life history yake, yani history maisha yake, ndio tufike kwa kitu kimemleta hapa, kitu ambacho kimemleta hapa ndio tutaweza kujudge kulingana nayo. Tusijudge mtu kulingana tu ametuelezea peke yake. Mnajua venye akina Boni wamefanya mambo mengi imefanyika, tumekuja tumeenjoyiwa hapa ndani, so ni lazima tusikize watu. Karibu sana.
Yeah, niko poa.
Uko salama? Ehe.
Shukran sana man.
Ehe.
Kwanza manze niseme asante sana kufika hapa.
Okay. Ya, wewe karibu sana kwenye studio yetu.
Asante.
Yes, feel at home. Hivyo ndio mimi naambianga watu. Feel at home na usikuwe na wasiwasi. Kama ni ule ako pale director wangu, unaweza mwevia tu mkono, unaweza mwevia. Yes, chonjo kabisa.
Yes.
Yes. So kwanza tuanze na majina.
Okay, mi naitwa Evans Jumbe.
Ehe.
Hiyo ndo majina nilipewa na wazazi wangu nikizaliwa.
Okay.
Lakini pia najulikana kama MC Nyuki.
MC Nyuki.
Yeah.
Kwa nini ujiite MC Nyuki?
Okay, manze MC Nyuki ni jina yenyewe.
Ehe.
Kwanza nyuki ni mnyama, ni mdudu ama ni si ndio?
Nyuki ni ehe.
Lakini mwenye analeta asali.
Oh.
La saa ingine pia ukileta kumchokoza pale unaona venye pia ni mkali.
Yeah.
So manze mimi ni msee kwanza nikigrow pale.
Ehe.
Mimi ni msee nakuanga tu na mauzuri.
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 Ehe.
Alafu tena ukikaa vibaya maubaya sasa ndio nikasema manze mimi nikuwe nyuki sasa all way round hivyo.
Unakuwa na maubaya. Oh. Yeah. So wacha nikuite MC Nyuki.
Yes.
MC Nyuki ulinitafuta. Yes, nikaona message yako venye ilikuwa inasema, lakini pia on the other side before watazamaji wasikize, unaweza tupatie kwanza mambo yako ya maisha kidogo. MC Nyuki ni nani na kulianza aje hadi MC Nyuki akazaliwa, amekuwa mahali venye amepitia shule, ndio niweze, unajua lazima ujaji kitu kulingana venye mtu wako.
Yeah. Yes.
Yes.
Okay, MC Nyuki manze huyu ni youth man venye naona saa hii niko katika hiyo age bracket ya youth man.
Ehe. Ehe. Ehe.
Na mimi nimezaliwa Bungoma County, Webuye East, Ndivisi Ward.
Okay. Mhm. Ndivisi Ward.
Ndivisi Ward kule hivyo maeneo ya Webuye kama ushapita kule manze, Webuye East kule.
Okay. Ehe.
Sasa manze kuzaliwa pia ni bahati.
Okay.
Ya, ni bahati ni kuzaliwa.
Ehe.
Kazaliwa kwa wazazi wangu Rosemary na Mikoe na Vincent Juma Jumbe, so ndo babangu.
Okay. Wako hai.
Nikiwa wako live, nikiwa the first born manze.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Wewe ndio first born.
Manze mi ndo wa mbele yani.
Kwa watoto wangapi?
Tuko mtu ngapi manze? Tuko mtu saba, lakini wawili manze walitutangulia.
Eh. Okay. Wenye wako nyuma yako.
Sawa wale wadoko wangu sasa pale katikati.
Ndio sema wako nyuma yako kule katikati.
Yeah, wako nyuma yangu pale.
So wewe ndio first born.
Manze mi ndo flag bearer.
Uko na miaka mingapi?
Manze sahii niko 27. Yeah, 27, yeah.
27. Yeah. So umesema kwanza mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu saba.
Saba, wawili wakafariki.
Wakatangulia mbele za amri manze, kawa hivyo sasa hii tuko mtu tano.
Okay. Okay.
Tunang'ang'ana na hapa kule.
So wewe kukua kwako imekuwaje kukua ukitangu utotoni?
Yeah. Manze kwanza ijakuwa easy hivyo.
Aha.
Kwanza tu kuzaliwa, kwanza manze unajua si ni watu tumezaliwa kule village.
Aha.
Unapata village inakuanga tu Bora mtu amezaliwa hivyo, aendelee aendelee.
Yeah.
So manze ukiwa pale hivyo first born unaona ma struggling juu manze hata keja yenye tulikuwa tunaishi ndani kwanza manze unaona ilikuwanga imekaa vibaya ile ya nyasi, unaona ala, ilikuwa ile ya nyasi.
Yeah. Yes. Oh, ilikuwa nyasi ile.
Sasa pale tulikuwa hauna ile mavazi mzuri man.
Yeah.
Tuna kama ni mavazi luku ni zile iko na mianya kule nyuma, alafu manze pia shule lazima uende, unaona.
Okay. Okay. Yeah.
Alafu pia manze ilikuwanga tu yani ni ile maugumu, wazazi hawana ile mahali pa kuenda wapate shughuli ndo walete, so inakuwa hapa kule hapa kule manze, na ikakuwa struggle after struggle.
Okay. Yes.
Hata nikianza pale hivyo shule manze, hapo tulianzanga nursery school, shule inaitwa Makemo RC. Yeah, pale hivyo manze, sawa manze, unapata umeenda shule sasa pale ni Ndivisi ward.
Webuye bado. Okay.
Ndivisi ward. Webuye tu ni ile constituency.
Constituency. Oh.
Yeah. Sasa pale kuna kamtaa Ndivisi ward. Sasa kuna shule inaitwa Makemo RC, hapo ndo nilistart pale hivyo manze nursery school. Ilikuwa ngumu, unapata saa ingine umeenda shule manze, hata hujapata ile breakfast, hata labda manze venye ulilala hukupata kitu fiti.
Yes.
Juu huko kwetu sana sana tu mambo kama kamiwa, mambo kama viazi vitamu, mihogo hivyo, lakini saa ingine kama kupata saa ingine ni ngumu, so unaona ilikuwa ni kung'ang'ana sana sana, na pia life manze, unaona yani unaona tu venye mzazi ana struggle apate kitu lakini hakuna.
Okay. Ndio. Okay. Yes.
So unaona mimi kimwenyewe nilikuwa nang'ang'ana juu nilikuwa first born pale kule tuko na
So ulikuwa una sana sana wewe ndio unaenda kushughulika.
sasa kuna sasa venye nilikuwa naenda msituni, kuna matunda wild fruits kama mapera ya msituni ya, na kuna vitu zingine pia, kuna tu matunda matunda tu at least ndo uletea wale manzi wengine juu wazazi walienda kusaka lakini hawajakaa na wanakuaminia.
Unaenda kusanya. Okay. So hata huko unaambiwa wewe mwenyewe tu ndio unajiambia.
Ilikuwa out of me manzi, juu alikuwa yani nilikuwa na feel hawa wanaumia, na ni kitu ilikuwa manzi nikiwaletea at least wanaacha kulia sana, jua njaa ilikuwa inaleta shida hapa kule,
Okay. Okay.
hivyo sasa
So ulikuwa unaenda kwa forest na miaka mingapi sasa hiyo?
hapo nikiwa sasa tuseme nikiwa 7 years, 7 years pale miaka 7, 8, 9, msitu manze, kwa shughuli wengine imekuwa ngumu.
Unaenda kwa msitu wewe kushughulikia wengine.
Saa ingine hata utaenda upate zile matunda unajua, labda pia hakuna ama kule msitu kuna watu walikuwa wanalinda hawataki ingie pale, uingie pale, so unapata saa ingine pia hata umeenda umekosa, unarudi labda upite pale hivyo uone kuna shughuli ingine kama kutafuta hiyo nyasi kwa uende unapeleka mahali wako na ng'ombe, so badala ya kupatia pesa hata watu wapate ile maziwa nusu ya kikombe manze, ukam sasa ndio unapata kila mtu anakunywa kama mara moja moja, hivyo ndio ikakuwa.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yes. Oh. Okay. Now, so shule ulimaliza?
Ya, niling'ang'ana juu manze pia mi ni mtu mwenye niliona kama nataka kwenda mbele education manze niweke kipaumbele, na hivyo nikang'ang'ana hata kama hatukuanga na fee, but sasa nilikuwa naona nasoma shule tofauti tofauti.
Okay. Yes.
Hapo hivi ukienda ukifukuzwa shule unakam unatulia kama home. Hapo hivyo ni primary. Sasa primary nimesoma kama shule tatu ndo nikafanya KCPE. Ya juu ya ku break hiyo, hakuna kafee, hauna hata uniform, lishe bora, sasa unaenda unatulia.
Okay.
Sasa ilikuwa tu hivyo man, lakini pia nikamanage kwenda form 1. Form 1 shule nilienda ilikuwa inaitwa Ndivisi Boys High School ya hapo hivyo ndo nikaenda form 1 juu mzae babangu sasa alikuwa amepanda tena tu miti.
Okay.
Sasa nimekuambia story na forest.
Yes.
Sasa inabidi ameenda kuleta wale watu wananunua miti, wanakata kuni, alafu akaenda kuniombea admission, ndo hiyo kuni sasa ndio ikakuwa kama school fees yenye mimi nilikuwa nalipa
Yeah. Yeah. Oh, so walichukua kuni wakapeleka shule.
ya sasa ikakuwa kama saa kulipa fee in kind juu mzazi hakuwa bado na ile fee ya sasa form 1 kasoma pale, form 2 Maisha ikakuwa ngumu sana nikiwa shule juu ilikuwa bado ni boarding.
Okay. Yeah.
Manze unapata unaonanga ile time sasa wanatuma fee reminder.
Yes.
Hiyo kuni ilikuwa inalipa 2% kidogo, so na wakati mwalimu anakuja kutuma wanafunzi wenye wajaweza Fee.
Wanatumwa bado.
Sasa walikuwa wanasoma, nakumbuka kuna mwalimu alikuwa anashinda anasoma zile, anasema mtu fulani fee errors. Yeah, anasoma mtu fulani uko na fee kama ya 8K, mwingine kama 10K, lakini ikifika kwa mimi unaona kama 40K manze. Unaona wanafunzi wote wanaisha kicheko, wanasema huyu anasoma hapa bure. Hivyo sana.
Oh.
Ikabidi mimi nimehama hiyo shule.
So watu wakaanza kucheka.
Yeah. Ikabidi nimehama hiyo shule na hata sikuambia my dad natoka hiyo shule.
Ulifanya aje bila kuambia mzazi wako?
Okay, kwanza nilienda kuongelesha principal, nikafikiria atanisaidia.
Hiyo ni form 1.
Sasa form 2 tukielekea hapo form 2, form 2 ikiwa ni second term hivyo. Yeah, sasa nikaenda kuambia principal hapa hivi kuna venye imekuwa ngumu, kama anajaniruhusu labda nisome hata hii fee kama itakuja kulipa polepole, lakini manze ikakuwa haiwezekani, unaona.
Yes.
Sasa mimi nikamwambia nipatie tu barua ya kuniruhusu niende to the nearest school ile ya village sasa nyumbani, yenye at least naweza manze lipa hata ama naweza hustle bursary hata kama ni 2K ama 5K nilipe.
Yes.
Sasa ndo nikafanya form 4 shule inaitwa Sinoko Secondary School.
Sinoko.
Yeah, Sinoko.
Okay.
Yeah.
Yeah, so hapo ndio maisha yako ya shule.
Okay.
Now kidogo tukirudisha, okay, ama kuna maisha ingine ya shule?
Yeah, lakini tena manze kuna after pale si nikwambia bado nilikuwa nataka kwenda sana.
Yes.
Sasa nikataka sana kwenda kujifunza mambo na manze IT. So nikaenda shule ingine sasa pale ilikuwa inaitwa Polytechnic.
Okay.
Yeah, Kitale National Polytechnic. Ndio nikafanya pale hivyo semester ya kwanza, ya pili na alafu manze mambo ikakuwa ngumu sana, unapata pale ni rentals nyumbani umetoka, mabro wangu bado wako primary lakini hawaendi shule, mzee anataka kuinvest sana kwa mimi.
Yeah.
So manze nikaona manze nika cut off kidogo, nikaanza tu pale hivyo mashughuli, kapata pia nikaingia nikaanza kazi ya mjengo, kafanya fanya mjengo manze kama miaka 3 hivi.
Okay. Okay.
Lakini bahati haikusimama, unapata tu mitaani mitaani. Sasa kutokea pale ndio mimi nikaamua niende Nairobi, juu najua Nairobi manze unaweza pata na shughuli zingine.
Now before fika Nairobi,
Yeah.
what killed your family? Ya, hao watoto wawili kwa familia, what killed them?
Manze unajua pia ni story yenye ilikuwanga haieleweki. Juu unapatanga watoto walikuwa wanazaliwa, wana grow tu, lakini hawapeani ile notice ati labda ni wagonjwa wapelekwe hosi.
Okay.
Ilikuwa tunaamka asubuhi tumekuwa naye, lakini kama leo kama anaumwa kidogo, kesho yake unasema tuende hosi, sasa unaenda manze mama anarauka asubuhi huku hivi mzae kama labda anatafuta watu wakuja at least wakate miti.
Okay. Okay.
Unajua si ni miti tu peke yake yenye tulikuwa nayo hapo, at least waende waone.
Yeah. Yeah.
So siku ingine mama akaenda, ilikuwa saa 9 usiku. Nakumbukanga tuko na pastor fulani anaitwa Pastor Jackson, ndio the only pastor ako na gari kwa hiyo area yetu.
Area.
Akaendewanga na akakubali, akakaa kama ilikuwa saa 9 usiku, lakini akafika kama saa 10:30, wakampeleka huyo mtoto wa hosi.
Wewe.
Kufika tu pale akamanzia akafariki akiwa amefika hosi.
Na jana yake amekuwa tu sawa.
Amekuwa tu sawa.
Okay.
So ikakuwa tena ni machungu upande wangu, najua saa mimi ndio nilikuwa nashindanga nao sana sana kama wazazi wameenda vibarua hapa kule.
Okay.
Alafu kama saa mwaka mmoja wamezika huyo mwingine tena, the next year manze unapata karibu mwezi same mwingine.
Mwingine tena akaenda.
Sasa manze shida haionekanangi ati mtu ni mgonjwa.
At the same shida tu bado.
Lakini sijui kama ni kudhoofika kiundani, but sikuona ati amelazwa. Inaamka tu asubuhi manze ni kilio.
Unasikia iende.
Unaona singine unaona tu sura ya mother tu pale, vilio tu, majirani sasa kwanza ukaanza Sema labda next year ndo mwingine.
Amekasirika. Yeah.
Lakini tunaomba Mungu manze, tumeendelea kugrow na ilifanya kustop na si tumesurvive.
Yeah.
Tuna give thanks to hivyo man.
Na nikuulize swali, mamako alichukulia aje hiyo kitendo? Aliona ni kama kuna mtu anamwendea ama tu alichukulia aje?
Kwanza unajua kama mzazi najua alifeel pain kiyeye kupoteza mtoto wake ama watoto wake, unaona.
Yes.
Lakini si kuwahi ona hata siku moja labda akisema kuna mtu labda amemwendea kombo kombo.
Okay.
Alikuwa tu anajiambia ni Mungu ndio peana na labda yeye ndiye amechukua hivyo, lakini sikuona kama aliwekea lawama mtu yeyote.
Ndiye anachukua. Yes. Oh. Pole sana manze. Ni lazima ningeanza hivyo nijue kwanza story yako ya maisha. So story yako ya maisha imekuwa ya tabu in short.
Taabu manzee, taabu sana na pia kitu naye imeshinda ikiniumiza kabla nikam Nairobi.
Yeah. Yes.
Sasa unajua manzee, mtaani kwetu ni watu wanapanda miwa sana na kuna zile trakta zinabebanga miwa kwa mashamba na zao zinaitwa West Kenya Company.
Okay. Yes.
Zinaendanga wanachukua miwa. So naona the only hustle manzee ni si ma youth man, maboys wa mtaani tunaendanga kubeba pale hivyo miwa tukiweka pale kwa matrakta.
Oh.
Sasa inaitwa makarasa manzee, hapo ndio the toughest manzee nishaipitia.
Oh, naelewa, naelewa. Okay. Na swali lingine, ulifika aje Nairobi?
Kwanza nifike Nairobi manzee, nilikuwa najiambia siku moja naweza pia enda Nairobi nione venye dunia ina move na venye watu wanajibeba.
Okay.
Na pia kitu iliniinspire sana nikiona watu kama nyinyi sasa venye mnasikizanga stories za watu, nikasema nikam Nairobi niwatafute tu hata kama itachukua time aje, niwaongeleshe story zangu, madream zangu, na pia nione manzee kama anaweza enda step moja au nyingine, ndio nikam niokole manzee village na community yote.
Okay. Okay. Oh.
Hiyo ndio kitu imeleta Nairobi kwa saa hii.
Oh, ndio ukakuja Nairobi now.
Yeah.
Sasa before tufike kwa kitu ambayo uliniletea.
Yeah.
Director confirm sound, ka director confirm sound. Ya ndio uweze kunielezea sasa jambo ambalo ilituleta hapa.